Mnaendelea vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media? Ninaomba tuweze kumark register kabla hatujaweza kuingia kwenye mada kuu. Je, unanitazama kutoka wapi? Kama uko nchini Kenya niambie tu county. Kama upo nje ya taifa la Kenya na naomba uweze kuniambia taifa ambalo ulipo. Karibu tusonge mbele na kitengo cha mazungumzo. Ninashukuru sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Kufichuliwa kwa shirika la kitaifa la ujasusi, nikimaanisha National Intelligence Service, kwamba ndilo linashirikiana na Rais Ruto kuwateka nyara wananchi wa taifa la Kenya, moso vijana wa Gen Z, kumeweza kuleta mgawanyiko ndani ya kamati la mawaziri. Kamati la mawaziri lake William Ruto limeweza kupasuka. Limepasuka kivipi? Kutokana na kufichuliwa na kufumbuliwa na kuteguliwa kwa kitendawili kwamba shirika la kitaifa la ujasusi National Intelligence Service ndilo linateka nyara wananchi. Tunaambiwa kwamba mpasuko huu unazidi kuenea. A rift is escalating within the President William Ruto's led Kenya Kwanza government as cabinet secretaries seem to be reading from different scripts. This comes as President Ruto fills his cabinet with politicians. Unasikia mgawanyiko na mpasuko unazidi kuenea, unazidi kupanuka ndani ya kamati ya mawaziri wake Rais William Samoei Arap Ruto, mahala ambapo mawaziri wanaonekana kila mmoja anasoma kutoka upande wake, kila mmoja anampinga mwenzake, kipindi ambapo Rais William Ruto anazidi kujaza kamati lake la mawaziri na wanasiasa. Sio experts, ameleta wanasiasa peke yake. Angalia mtu kama Hassan Joho ni mwanasiasa, Opiyo Wandayi ni mwanasiasa, John Mbadi ni mwanasiasa, Wycliffe Oparanya ni mwanasiasa, yani watu wengi. Lee Kinyanjui ni mwanasiasa, Mutahi Kagwe ni mwanasiasa, eh? William Kabogo ni mwanasiasa. Yani baraza lake la mawaziri limeweza kukua wanasiasa. Beatrice Askul mwanasiasa. Onesimus Kipchumba Murkomen mwanasiasa. They are not experts but they are politicians. Mnamo Jumanne, ninaomba nikukumbushe hili. Mnamo Jumanne tarehe 14 mwezi wa Januari mwaka 2024, Waziri wa Utumishi wa Umma Justin Muturi aliweza kunyooshea kidole cha lawama na kuweza kufichua kwamba shirika la kitaifa la ujasusi la National Intelligence Service ambalo linaongozwa na Noordin Haji ndilo lilikuwa nyuma ya kumkamata na kumteka nyara mtoto wake bwana waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi. Hivyo basi kitendawili kikateguliwa kwamba watu ambao wanawateka nyara wananchi katika taifa letu la Kenya ni shirika la kitaifa la ujasusi NIS. Katika barua ambayo aliweza kuwatumia wananchi yenye iko na kurasa 3, Muturi aliweza kusema kwamba Haji wakishirikiana na William Ruto wao ndio waliweza kuteka nyara wananchi mwezi wa Juni mwaka 2024, akiwemo mtoto wake, na mtoto wake aliweza kuachiliwa baada ya Rais Ruto kuweza kumpigia Bwana Noordin Haji simu. So kutoka hapo Muturi akaweza kulaumu shirika la kitaifa la ujasusi NIS pamoja na Haji kwa kuweza kuwa nyuma ya kuendelea kuwateka nyara wananchi ambao wanapingana na serikali katika taifa letu la Kenya. Tuhuma ambazo waziri wa mafuta pamoja na kawi Mr. Opiyo Wandayi ameweza kuzitupilia mbali. So mgawanyiko umeweza kuonekana ndani ya serikali na mgawanyiko huu umeweza kuonekana hivi. Subiri nikueleze. Justin Muturi anaeleza kwamba mtu ambaye anaitwa Noordin Haji wakishirikiana na shirika la kitaifa la ujasusi pamoja na Rais Ruto, wao ndio wanawateka nyara wananchi. Na nielewe wapenzi watazamaji. Lakini Opiyo Wandayi, waziri wa kawi pamoja na mafuta, anasema kwamba madai kwamba mtu ambaye anaitwa Noordin Haji yeye ndiye anaongoza kikosi cha kuwateka nyara wananchi ni madai ambayo hayana msingi. Waziri huyo wa mafuta pamoja na kawi alikuwa akimwambia moja kwa moja mtu ambaye anaitwa Justin Muturi pamoja na wanasiasa, akiwaambia kwamba waache kukashifu tume ya NIS na badala yake waweze kuitetea. Sasa unaweza ukateteaje shirika la kitaifa la ujasusi eti kwamba ni watu wazuri kipindi ambapo wanawateka nyara wananchi, wengine wanapatikana wakiwa wamekufa? Hicho ni kitendo kizuri kweli? Opiyo Wandayi bwana, we thought that you are a good leader. Umeingia kwa serikali, ameweza kususpend akili ama vipi?
Kama viongozi wa nchi lazima tuwe chonjo sana na matamshi yenu. Juzi tumesikia mambo ya kushangaza sana. Hata ikiwa tuko na mambo yetu, ikiwa tuko na shida zetu, even if we have got our own personal issues, we should be very careful to safeguard the integrity of our institutions. Institutions as important as the National Intelligence Service must be protected from political rhetoric. Kama mjuavyo, mimi hapo mbeleni nilikuwa mwenyekiti wa Public Accounts Committee ile bunge iliyopita ile, na baadaye nikawa hata kiongozi ya walio chache kabla sijateuliwa na Mheshimiwa Mbadi kama mawaziri. And I have worked very closely with the National Intelligence Service and its current Director General, Mr. Noordin Haji. I don't think it is proper, it is fair for us to cast aspersions on an institution as important as NIS and on a public officer who has got no defense like Mr. Noordin Haji. If you have got our issues, please let's keep off these institutions that safeguard our national integrity, that safeguard our national security. Let us cushion them from cheap politics, because we owe it to ourselves and the future generations that these institutions remain credible and stable.
Opiyo Wandayi anazungumza sasa hivi hivyo kipindi ambapo yeye ni waziri. Alafu kipindi ambapo alikuwa ni mbunge, kuna yule ambaye alikuwa anafanya kazi katika afisi yake, Gabriel Oguda. Ninakumbuka aliweza kutekwa nyara mnamo Juni mwaka uliopita kipindi cha maandamano. Niliona Opiyo Wandayi akipiga kelele sana bungeni. Ni nini ambacho kiliweza kuhappen? Ni nini ambacho kiliweza kutendeka mpaka Opiyo Wandayi akaacha kufikiria jinsi ambavyo alikuwa anafikiria kipindi ambapo alikuwa ni mbunge? Sasa hivi anafikiria kitofauti. Jamani, this is not Opiyo Wandayi. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Sasa kitendo hichi cha waliokuwa wabunge wa chama cha ODM na wandani wa chama cha ODM kuweza kugeuka wananchi na kuanza kutetea serikali ya Bwana Ruto kimeweza kuwakasirisha viongozi wa chama cha ODM. Mfano, nimeweza kumsikia Edwin Sifuna akikashifu sana kitendo ambacho wabunge pamoja na waliokuwa wandani wa chama cha ODM ambao sasa hivi wako kwa serikali pamoja na wale ambao wako kwa chama cha ODM but wanaegemea upande wa serikali kuendelea kutetea serikali kipindi ambapo serikali imeweza kuporomoka, kipindi ambapo serikali inaendeleza kitu ambacho kinaitwa abductions. Je, wabunge kipindi ambapo maybe wanatetea serikali hivi, what about mmoja wao mtoto wake aweze kutekwa nyara? Si hata yeye ataanza kukashifu serikali?
Kuna watu wananiambia ati tukiona Mtu kama huyu rafiki yangu Kiborek na wenzake wanasimama wanasema 2027 kura ya Ruto isipotosha watajaza. Ati ninyamaze tu nitakuharibia kura ya AU. Wanasema baba, saa hii tukiona unafiki ambao uko kwa serikali, wanasema wachukue hata watoto ya watu wanawashika, hawawaleti kotini, wanapotelea huko, abductions zinazidi. Ati SG wako anyamaze kwa sababu nitakuharibia kura ya AU. Baba, watoto wamefungua shule saini wiki mbili, serikali kuu haijatuma pesa ya capitation. Wananiambia Sifuna nyamaza, unaharibia baba kura ya AU. Bishop, wacha kama Mungu atanipiga radi nikufe, anipige tu, lakini vile umeniambia leo nitasimama kwa ukweli. Kama mambo ni mbaya katika taifa letu, lazima tutasema mambo ni mabaya. Baba, mambo hayako mazuri hapa Kenya na lazima tutaendelea kuzungumza. Ndugu yangu Kiborek, wewe unasema tupee William Ruto nafasi afanye kazi yake. Akikampeni yeye mwenyewe ndiye alituambia akiweka Biblia chini. Akiweka Biblia chini inamaanisha nini? Kwani unachukua miaka 10 kuweka Biblia chini? Sio sisi tulisema, ni yeye mwenyewe alisema ako na mpango, anajua kazi, akiweka Biblia chini atatatua hii maneno. Kwa hivyo tukimkosoa, tunamkosoa kwa maneno yake mwenyewe. Kwa hayo mengi, mimi naomba huyu Roseline, I pray that Roseline will continue to be proud of the people she has left behind, including members of my party ODM. Vile Bishop umesema, sisi we must stop being sycophants. We must stop being sycophants. If something is wrong, it is wrong. Na mimi sitajiunga na hawa ndugu zetu wengine wa ODM, wameingiza mrija ndani ya serikali ya Ruto, wanavuta maziwa peke yao, alafu wanasema katibu mkuu anyamaze. Nazungumza kwa niaba ya hawa ambao maziwa haikuji kwa hiyo mrija. Asante sana, Mungu.
Constitutions are never suspended. The law can never be suspended. You must always live by the dictates of the Constitution. If you suspend them, you may be happy now, but in the future, you regret. Hitler, when Hitler formed his first government, it was a coalition. And that coalition died. Those parties completely died. So me, what I pray for is that the party called ODM, you can stand any storm. And even if you make compromises, you must make compromises on matters of principle. Not be part of praise and worship. We must stand firm. We must stand firm. We must stand firm. Even now in my chambers, I don't go to courts anymore. If I can tell you how many people come and say, can you go to court again? My little son, my little daughter was abducted. And you know, in the old days when someone was used to be arrested, and Raila can attest to this, when the police arrest you, you at least have a record that it was the police. Even if they came at night, even if they came in the morning, you'll know that it's the police who have arrested you. But now, you can be met anywhere by any gang of people, and then you are arrested. You don't know whether to go to court. The writ of habeas corpus was the most important instrument you used to have, because at least the police used to accept when they arrested somebody. And if they found they could not justify why you have been arrested, then you are served with a detention order. I put it firmly that to help Kenya be a better place, we must live by the Constitution and by the rule of law. In that space, we have no alternative. No alternative. When African countries became independent, they say we have little time for democracy. Our problem is disease. Our problem is poverty. Our problem is illiteracy. So we don't need political parties. We don't need human rights.
We don't need a Bill of Rights. Look at what they did in those 2 decades of African leaders. This constitution in Kenya, if you read it, is the greatest constitutional document that you can ever find in the world. Because when we were at Lancaster, when Kina Mboya Jaramogi were at Lancaster, there was an American jurist who had advised the delegation that the American Constitution is very difficult for an African country to deal with. So you must always have provisos with limitation of those rights. So when he went to court, it was very difficult because they would tell you, you have the freedom of speech, but it's limited on matters of security, it's limited on matters of health. But this time we made a constitution that makes Kenya a country where the centrality of human rights is fundamental, more than anything else. More than anything else. So, for this, we should not make apologies. We should not make apologies for standing for the Constitution, for standing with the law.
Visa vya utekaji nyara katika taifa letu la Kenya vimeweza kuongezeka, mahala ambapo vijana wameweza kujitokeza na kupingana na serikali ambayo iko mamlakani kwa mambo ambayo wanasema kwamba hayaendi vizuri. Vijana hawa ambao wamekuwa wakipinga serikali, wengi wao wamekuwa wakitekwa nyara, wengine wanakosekana. Hadi sasa hivi hamna mtu yeyote ameweza kukamatwa na wananchi kuelezwa kwamba huyu ndiye amekuwa akiteka wananchi nyara. No arrest have been made and nobody has come out to unveil who is behind the abductions. But mtu mwenye anaitwa Muturi ameweza kutuambia kwamba ni shirika la kitaifa la ujasusi. Kufuatia madai yake Justin Muturi kusema kwamba NIS, National Intelligence Service, ndio iko nyuma ya kuweza kuwakamata wananchi na kuwateka nyara wananchi ambao wanapinga serikali ya Mheshimiwa Ruto. Shirika la kutetea haki za kibinadamu ambalo linaitwa Justice Alliance Lobby Group wameweza kujitokeza wakihitaji sasa mtu ambaye anaitwa Noordin Haji aweze kuresign kutoka mamlakani kutokana na kitu ambacho wameweza kusema kwamba ni kuhusika kwenye utekaji nyara katika taifa letu la Kenya. You know, abduction is something which is against human rights. That is a case against what we call a human what? Human rights. That is a case which is serious. Endapo mahakama za hapa nchini zingekuwa serious. Crimes against humanity. Kumlazimisha mwananchi, kumkamata mwananchi, yani kumteka nyara mwananchi ukimlazimisha. That is a crime against humanity. Ukiona baadhi ya mawaziri wengine wameweza kujitokeza na kuweza kuwafichulia wananchi kwamba hapana bwana, huku kukamatwa nyara na kutekwa nyara kwa wananchi si kuzuri, si kuzuri. Wengine wanatetea lile shirika ambalo linawateka nyara wananchi na ni mawaziri. Unajua hauwezi ukahisi uchungu mpaka uweze kudungwa mwiba. Unaweza ukaona jirani yako analia kwamba ameweza kudungwa na mwiba, oh, mwiba ni mkali, moso ule mwiba wa kayaba. Ukikudunga lazima uweze kufura mguu. Utaweza ukaona jirani yako akilia kwamba ameweza kudungwa na mwiba, sijui anasikia uchungu, wewe ukadhani kwamba ni urongo. Mpaka kipindi ambapo utadungwa na mwiba ndiyo siku ambayo utajua kwamba ni uchungu. So Opiyo Wandayi jinsi ambavyo anatetea NIS, National Intelligence Service, mpaka siku ambaye atadungwa na mwiba wa mtoto wake kutekwa nyara, ndiyo siku ambaye atagundua kwamba uchungu wa mwana ajuae ni mzazi. What can you tell Opiyo Wandayi? See you in the next video. God bless you.
Asanteni sana.